Sasa kipindi chote hicho ardhi mtu anatumia, unamuona, kwa nini usidai? Lakini vile vile sheria haikumzuia mtu ambaye hajui kwamba ardhi ile inatumiwa. Pengine yule mtu hayupo hapa, yuko nje, hajui kabisa kwamba ile ardhi inatumiwa, akaja kujua baada ya hiyo miaka 12 kupita. Hapo sheria haimzuii kudai haki yake kwa sababu alikuwa hajui. Kwa hiyo kuna utofauti wa kujua na kule kwamba hajui. Kwa hiyo hata kama huyo ni mgonjwa alikuwa akijua kama ardhi yake inatumiwa, bado sheria itamzuia, kwa sababu yeye yupo, pengine yeye hayupo, labda ni mgonjwa, lakini watu wake wengine si wapo, na anajua kwamba ile ardhi inatumiwa. Kwa hiyo huyo alikuwa na haki ya kwenda mahakamani kudai. Kama hayupo, atatoa uwakala tu kwa mtu kuweza kusimamia ile kesi. Sheria inaruhusu hicho kitu kwamba yeye hayupo, lakini kuna mwakala ambaye anaweza kuisimamia ile kesi aendelee nayo. Suala ni kwamba anajua, hajui. Hapo ndipo inapoangaliwa. Ni changamoto kubwa, watu tunakaa tunasahau, hasa baadaye tunaenda mahakamani. Sheria inazuia kwa sababu kipindi chote hicho ulikuwa wapi? Hujadai. Na kule mahakamani hakuna kesi, hakuna kesi mbili, kuna kesi nyingi, na hizi kesi za ardhi zinakuwa zinachukua muda kidogo. Kwa hiyo tuelimishane, sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha, lakini vile vile na nyie ni kama mabalozi, muelimishe na wengine ambao hawapo hapa. Hiyo serikali inapotaka kuchukua eneo kwa maslahi ya umma inachukua. Cha msingi na cha muhimu ni kufuata zile taratibu za kisheria zilizoelekezwa kwamba ifanye tathmini ya kile ambacho umekiendeleza katika lile eneo ambalo unataka kuchukuliwa, baadaye upewe fidia yako ili nayo serikali iweze kupitisha hicho ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo wewe unachopewa ni hati ya matumizi ya ardhi. Hapo ndo utaambiwa unasajili ardhi yako. Tukiwa kwenye ndoa mambo huwa mazuri, tunafanya vitu kwa pamoja, tunanunua kwa pamoja, tunajenga kwa pamoja, lakini shida yote inayokuja baada ya talaka. Baada ya talaka ndo shida zote hapo zitazuka. Mie tulijenga pamoja hii, una ushahidi? Una ushahidi mlijenga pamoja? Tulinunua pamoja hii, una ushahidi mlinunua pamoja? Kwa hiyo tujitahidini tunapoandikiana huko, kama tumenunua pamoja, majina yote mawili yawemo. Na zile imani zetu saa nyingine ndo zinazotuponza, tunawaamini, baadaye tena mambo ndo kama hayo. Au saa nyingine anatafuta mwingine hasa anaoa,
Kwenye ndoa ndio kabisa.
wanatafuta wengine wanaoa, unabakishiwa mzigo wako wa watoto.
Kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha Sheria ya Matumizi ya Ardhi ya mwaka 92, haki ya matumizi ya ardhi imeweza kupatikana kupitia moja ya njia zifuatazo. Unaweza ukamiliki ardhi kwa kupewa na serikali, kutambuliwa kwa haki ya matumizi ya ardhi kupitia maamuzi ya mahakama, kurithi, kununua au kupewa zawadi. Pia kuna umuhimu wa kusajili ardhi. Mtu anapomiliki ardhi pia anatakiwa kuisajili. Kwa mujibu wa kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Matumizi ya Ardhi ya namba 12 ya mwaka 92, haki yoyote ambayo mtu amepata kuhusiana na ardhi hapa Zanzibar haitakuwa na nguvu kisheria mpaka haki hiyo iwe imesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Na kifungu kidogo cha 27 cha Sheria ya Usajili wa Ardhi namba 10 kinaeleza kuwa mtu ambaye umiliki wake wa ardhi umesajiliwa rasmi atakuwa na haki zote za kuitumia ardhi hiyo dhidi ya watu wengine isipokuwa serikali. Na hapa aliposema isipokuwa serikali inatokea hivi, pengine wewe umenunua ardhi yako lakini kiwanja chako, tujalie umenunua kiwanja kipo barabarani, lakini pale kipo karibu na barabara, serikali itakuja kupitisha barabara pale, serikali wanaweza kukitumia kukwambia sisi hichi kiwanja kipo barabarani, tunataka aidha wanaweza kukupa fidia au ya kukupa hela utafute sehemu nyingine, au wakakuhamishia sehemu nyingine. Kwa wale pale serikali wana haki wa kuitumia ile ardhi ambayo mmeimiliki, isipokuwa watu wengine. Watu wengine mtu wa hivi hivi Atakapotumia ardhi yako. Pia kuna sheria za kimataifa juu ya masuala ya umiliki ya ardhi kwa wanawake. Kimataifa, haki ya binadamu zinashurutisha ulinzi sawa katika haki ya kumiliki mali kwa wanawake na wanaume. Haki ya kumiliki ni haki za kibinadamu. Haki za mwanamke za kumiliki mali ikiwa ni pamoja na ardhi ni haki za kibinadamu zisizoweza kukiukwa. Haki hizi zinasimamiwa na vyombo mbalimbali kama vile mikataba pamoja na maazimio ya kimataifa. Kwa mfano, mkataba wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake ya mwaka 79 imeeleza serikali kuhakikisha kuwa mwanamke na mwanaume wanapata haki sawa katika mafao ya familia kupitia upya masuala ya ardhi ikiwa ni pamoja kuhamisha makazi, wanafurahia kiwango cha maisha chenye kujitosheleza.
Hili swala jamani ni zuri sana na tulifanyeni kazi, tusifanye masara. Mtu hata akawa na mapenzi gani na mume, mtu lolote analonunua kwa mume, kwa mkwe, nje ya mtu wapi, aandike, akubali kwenda tia saini na kila kitu. Hili jambo ni kubwa na ni zuri, tusilidharau. Mimi nikisisitiza hili jambo tusilidharau hata kidogo. Kila hapa hapa sasa tumezungumza zamani tukipeana viwanja bure, lakini sasa kila kitu ni sababu kwa tukalituliwe hichi kitabu, basi ndio kwamba ni cha kwangu, kama kitabu kile vitakuwa haviko vingi. Kama hamuja mumenihusika fulani, basi kila kitu kwa nini?
Mwarimu
Kwa kuaminiana,
kuandikiana.
kwa maandishi na saini. Lakini leo sasa dunia sasa sio zamani. Zamani ndio kama watu saizi wana majumba akapewa tu. Ikifika kama miaka 12 10 akapewa ambwa ni yako mali yako. Sasa hili jambo ni nzuri na ni kubwa. Mimi limenigusa sana hili.